Viatu by the way.
Viatu ilikuwa yako?
Eh, zilikuwa sandals.
Ah. So how was the nini game ya Mkioi ilikuwa aje hizo wakati yote?
Ai, mi sikuipenda. Kwanza wacha alewe. We, karibu clitoris yangu itoke.
Alikuwekelea?
He, kushinda hapa hizo vidore zake akuwa anakata kucha tu tafadhali.
Ah. So hebu nikuulize, uko na mtoto ya 3 years and you still will allow Kioi kukuja kwako. And baba ya mtoto ako wapi?
Definitely siwezi mleta kama baba ya mtoi yako. Mi baba ya mtoi tuliachana na yeye.
We, wanaume unaendaga kwa nyumba ya wanawake hivyo?
Niko na swali. Liz, umesema ulichoma nguo za Peter Kioi zenye aliacha huko. What difference does it make hata ukichukua hizo viatu uchome? Juu ukichoma hizo nguo huku tuambia, right? Si uchome hata viatu baadaye ya kukuja kusema Kioi akujie viatu. Like you already done the mess.
Choma juu kiatu si aliniambia ni yeye
You already started the mess. You know what I'm like, listen, what I'm saying is this, it doesn't
na amekataa kabisa kukujia. So after nimechoma nimemtumia video. So aliniambia nisimchomee viatu, nikamwekea. So baadaye akaanza kuniblock na nini, so nikafeel siwezi choma bedhi kiatu si worth kuchomwa.
Like you already did the mess. You understand? Hata kama nguo ilikuwa cheap, mtu alibuy. You understand what I'm saying? Like at times, let's try to be women.
Ilikuwa tu hasira yenyewe, ilikuwa tu hasira.
Wait, nikuulize nani?
Yeah, hasira.
Mrs. Rose, hebu ngoja. Hii nguo ulikuwa na kuchoma za Kioi alizinunua akiwa kwako? Cause Kioi unakuambia is like Kioi alikuja kwako na nguo moja ila.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, tokeni guys nipate huu msichana. Na mama mgani? Mulete drop huu mama.
Ai, mali safi.
Unataka nini? Hapa ukikuja unasengenya hapa kuja ukikuja unasengenya mtu, unatusi mtu.
Mimi nilikuwa na swali.
Ama unabonga na madiaba kama kuna issue unataka kusema.
Aya, aya, aya. Aya, mi nimetoka kwa video za Anita, nilikuwa nimetoka kwa video za Anita.
Sema.
Anita, nilikuwa na swali. Ude mwingine, it's like unasema, "Hey, you can't steal what is mine." Yeah?
Sasa mi sijataja mtu.
Ni ujiongee. Yeah?
Sijataja mtu, like mi sijataja mtu, si ni venye tu unaekanga caption. Sijamtaja mahali.
Unajua ni vizuri tu useme ndio kama ujue kama utaenda pale utaenda kama bibi wa pili, like second wife. Polygamy is allowed in Kenya. Polygamy is allowed in Kenya. Askofu, kama huu dem anapenda ule jamaa, sioni kuna haja gani nini afinyiliwe. Anaweza enda pia kama bibi wa pili, it's allowed.
Hawa watu wanapaka mkoroga wanaga akili.
Ati?
Si anadropiwa aje? Umepaka ndio najaribu kumtafuta. Hebu msukisheni huu mama Luka na Lisa stupid question. Moderator.
Si umpigi, umempigia?
Thank you. Nimempigia ni kama yeye amenipigia. Mimi hata nilikuwa live akanipigia, I think alikuwa ready. So sasa hii nikienda kumpigia nita drop kwa simu yangu ingine bado iko kwa fundi. Ila iPhone iko kwa fundi. So kwa hivyo wacha niko wa drop sawa tu, wacha nimpigie tena.
Mpigie, mpigie. Blessed Lord. It is good. Anita, we move to on, acha Mkamba enjoy ndoa yake. If TikTok decides to do them apart, we can consider. Sawa.
I.
Shida huko. Mi I wish them well na sina shida na wao.
Hapo hapo sasa, hapo sasa. Be strong na nita organize kama Kamambo ndio next, tuone venye tunawaondia harusi moja mwecheche na move on tu, si ndio? Ama utaki mwanaume?
Tutaona tu, never say never. Tutaona tu, never say never. Tutaona tu.
Haya, usijali. Maiye. Mimi kwa bibi na watoto.
US.
Bibi na watoto wawili. Usisikie nani, usisikie huyu Karo. Maliza umempata?
Ako kwa another call. I think ama Janabi anampigia baby usiende sijui nini. Ako on another call. Mmoja ako Dubai. Yeye ndiye akuna
Anaambiwa utachoma.
ya utachoma, mmoja utamchomea bibi atamchoma.
We mali safi, unaita nani soga mijinga? Bloody fucking. Mbona unaniita soga, unaniharibia soko kwa wanawake bloody idiot. Mimi unanijua nishai kutomba mikundu hii.
Aliongea
Mbona unaniharibia soko na niko hapa kutafuta nini? Anika, Anita uko pande gani?
Muga.
Iko ega, uko pande gani?
Rongai.
Uko Rongai?
Mm.
Ah, si mimi naweza mimi niko na mechi kali hata kushinda Mkamba. So unichukue jameni. Mimi nakutaka.
Serious?
Niko serious kabisa.
Okay.
Uko mrembo haki.
Asante.
Hebu kwanza ni follow. Hatukuwa tumefollow yana ni follow ndakuta ku inbox.
Nimekufollow.
Haya, sawa basi. Me and you we gonna have very very beautiful babies. Wachana na Mkamba na hiyo kichwa yake inakaa kama kobole ya Moi. Mimi na wewe tutazaa watoto wasupu wasupu. Ngoja tu utaona. Ni sawa, ndaku DM namba yangu.
Sawa.
Haya, ni sawa kama.
Auka. Auka.
Yeah.
Kuna huyu client wangu anaitwa Capri Sami, namtafuta sana kwa Bonga na Mariaba. Nimeona kuna story.
Si wewe upigie client simu akuje. Client show up.
Yeah, sijui nimtafute kesho.
Panga na client.
Guys, I'm looking for Capri Samir. Kuna stories Capri Samir ako nayo tamu tamu bwana. Yafaa tusikize. Hebu acha nimtafute kesho.
Mtafute
Hebu acha nijaribu nani ex ya Janabi kama amesha tumalizana na phone call
Askofu, habari ya usiku.
Hey, uko
Yeah. Poa, kwani ndoa inafanyika aje? Mi nasikia tu kuna shida ndoani. Uko na divorce soon ama?
Ah, not now. Kwa sasa Anita ndio tunataka tumpatie Kamambo wa move on.
Okay. Ah.
Ili maneno yao ikuwe mwecheche.
Okay, alafu mi pia nataka uniunge ndoa.
Na nani?
Wajackoyah.
Lady Jacqueline, umeona uwe mtu anakaa Kamau.
Nime fall in love na Wajackoyah. Nilikuwa natamani Mkamau wa Karo.
Mau Mau.
Sasa nimepata Mkamau wangu.
Kwani ulishawacha na Lego bed ya nini?
Yo.
Hapana, unajua sasa mimi nimeshachoka na bibi, nataka bwana. You know?
Mazao umempata?
Kwa WhatsApp. Kuhusu dema ako Dubai.
Jacqueline, una switch aje? Leo uko hii side. Ati sasa unataka Wajackoyah really?
Wajackoyah nimefall. Yani ananiua.
Jacqueline, wacha kufanya hizo kuweka nyako chini. Wacha kufanya hizo. Stop bringing family issues on the
I mean, I want marriage. I want to marry Wajackoyah. What's your problem?
You want to marry who?
Wajackoyah. And I'm coming here to talk to Askofu.
No.
We.
So unataka kufanya harusi na Wajackoyah?
Eh.
Harusi moja kali sana. Kwani mnadhani hey, Malisafi sasa taanza.
Hiyo nitakuwa Lady Jacqueline. Si unajua wanafanana na Kamau.
Thank you, my darling. I know wanafanana sana.
So nitakuwa guest of honor.
Oh, thank you. Thank you.
Yo.
Auka, nikutumie namba yake umpigie, si ndio? Cause mjua cause na ang sana niko na hiyo line iko kwa simu moja. Hebu nikutumie namba ya huyu dem mpigie.
Sawa.
Wacha let me.
Anita. Kuna maanita wawili. CK.
Yes, auka kwaje?
Mambo Swaiba.
Poa, ko poa. Asante.
Pole kwa ile siku jameni.
Na haina shida, niko sawa bro.
Umepona?
Aya, nimekutumia umeona? Hebu tumie, hebu muulize.
Ya, niko sawa.
Haya.
Auka nimekutumia.
Nimeona.
Lakini ako Dubai, umpigie kwa WhatsApp. Ah, client.
Loya wangu kwa aje?
Tuko poa, tuko hapa, tuko nini, tuko tunashughulika mambo hapa, tukabonga na bado.
Naona uko kazini.
Wewe jana ulikataa kufunguka.
Hey, loya wangu, si umeniambia tuachane nayo, tumeachana nayo.
Wewe tuachane nayo manze, inaweza kuharibia ule mboka bwana.
Ya, tumeachana na hiyo.
Alafu pale kwa ndoto naye ungetu explainia kidogo.
Wewe nikome.
Pale kwa ndoto. Pale kwa ndoto. Eh? Au kama mpata au mpate apoke. I think jana hapo sasa muongeleza mkatumia ukamtumia kitu.
Aya, ashiki.
Ashike. Basi jana pia sasa muongelesha. Nimefanya makosa, singesema, ningeenda mtafute tu private, si ndio? Umejua ako na paka evidence nani akimwandikia, Janabi akaandikia akimwandikia akisema Janabi akisema sijui huyo tunamkula tu pesa. Umeona? Yeah.
Tungechukua evidence kwanza. Wamesema Janabi ako live na Zoom.
Anatuzoom. Wako live, wako live. Wako live. Wako na Janabi.
Weka evidence ndio wajitokeze.
Eh?
Leta evidence ndio wajitokeze.
And guys, hebu follow Anita. Nasikia anaendesha Uber.
Tube.
Ati ako live. Ako wapi guys? Alwatch, siku moja nataka kukuja na bonga na Madiaba. Alwatch. Alwatch ya Big Daddy.
Madam Skata.
Alwatch. Eh?
Anaitwa Madam Skata.
Madam Skata. Afaa ukuje bonga. Madam Skata mambo. Madam Skata.
How are you, Mr. Malisafi?
I'm good. How are you?
I'm here with you.
Siku moja afaa ukuje bonga na Madiaba.
Oh, okay.
Siku moja kwa kuja na anyway, watu mtoto wako na Big Daddy na wanaendelea poa. Amegrow.
Nitakuja siku moja.
And do you still love Big Daddy?
Of course I love him.
You love him?
Mm-hmm.
Wow.
Mbona mapua yako yanafunguka hivyo? Au, your nose is crazy. Oh my gosh, look at your nose.
How much do you love him, Aluoch?
No matter what.
Like this. You can't see me. Look, like this. Like this. Like this.
We don't see you.
You don't have to see me. Like this. Aki comment section, Jesus. Okay. Sasa umeshinda kuleta Janabi hapa? Really? No, I can't turn on my camera.
Eh?
I can't turn on my camera. I'm doing something here.
Ama mali safi tuweke ultimatums. Hatufanyi hiyo marriage hadi huyo ex afunguke.
Yeah. Harusi tunafanya. Umejua niko na by the way niko na tutawahoji on Sunday. On Sunday tuko na Janabi na bibi wake. Kutawaka moto.
Hapo sawa.
Watuambie what is the nini. On Sunday tutakuwa na Janabi na nani. And then I'm looking for Captain Samir. Captain Samir, if you are here, please up. Guys, share love to Captain Samir. I'm looking for Captain Samir. Hebu acha nimpigie kama atakuja.
Anyway, guys, saa 8. Mimi acheni nirudi mboka. Nirudi kwa kazi na nilipa. Anita, all the best, eh?
Up Samir. Up Samir, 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 Samir. Guys, okay, guys. I'm looking for Samir na nitampata. Ule msana ya nani alikuwa anaitwa nani? Guys, hebu acha ni organize vile nitapata Captain Samir. Kama tutapata tutarudi. Karo, Karo, hi.
Mali safi, hebu acha nikatafute chai mahali. Na mimi uniite Madiaba ni open up kwa Mr. Ndongo. You know people don't know the story. Kenye ili happen na Mr.
Mr.
Ndongo.
What's happened? Hadi kunyandoa.
Ah, si leo. We, siku ingine.
Guys, wacha nitafute huyu mtu wa Janabi. Na nitatafuta Captain Samir siku moja guys. I have to end live.
Hebu uliza huyo Mr. Ndongo kama hakuna court case. Mali safi. Bye.
Ah.
We, ni kubaya.
Guys, kama hujanifollow ni follow. I'm looking my clan tutapata tu. So guys, thanks so much for joining my live. I really appreciate. I think hiyo kesi imeisha, wacha nikule. Yeah, I'm going, nitarudi live kama nitapata huyo ex ya Janabi, I will back, nitakuja live baadaye. So okay. Karo, Karo umeenda? Guys, kila mtu anitumie roses tano tano. Kama umenipenda bonga na Madiaba, tuma roses tano tano. Kama upendi umeweza acha tu. Roses tano tano kila mtu. Danku, Danku wewe pia I swear. Danku usinitumie tu the
Jaribu kushika yako na ikatiki.
Katae.
Au kamambo.
Hi, hi, how are you bibi harusi?
I'm good.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mimi pia niko fiti.
Okay.
That's good, Pastor. Sisi pia tuko poa.
Mshaambia watu harusi ni tarehe 1?
Yeah, wanajua, tushawaambia na bado tunawaambia.
Okay.
Na dress iko ni wa black and white. Ama kama uko na white plain pia ni sawa.
Yep.
Na wamesema wana musi invite Aluoch. Aluoch hajawahi olewa. Ana bwana.
Alwach kwanza, Alwach atakuwa kwa box moja hapo kwako.
Nimpate.
Yaani askofu unanitafuta, nimekuacha huko kwa maisha tena unanifuata huku.
Ah,
Yawa. Eh?
Aluoch.
Wajaluo. Wajaluo wananichukia hata kushinda kabila zingine za Kenya.
Ne, kuna dress imenibamba hapa.
Unapata wameweka kikosi kwanza Wajaluo wa majuu, they are even worse. Anyway, sio Wajaluo wote. Ni Atis Fei na Skofu hawanipendi, wameniwekea kikao TikTok. Chekesha.
Aluoch the goat wife.
The goat.
Wameniwekea kikao sipumziki Amerika. Nikiamka hivi napata FYP.
Alwach the goat.
Nikiamka hivi Aluoch sijui nini. Nikiamka hivi Aluoch kwani hawezi fanya hivi. Ai, Aluoch has shaken. Aluoch the shaker. Aluoch the scatter, scatter, scatter kabisa.
The goat.
Mimi ningefika hii harusi ningekuskata hapo kwa mlango skata.
Alwach the goat.
Niweke kile skata.
NM nilikublock ulinifanyia ni labda ulinitusi ama ulininini vibaya. I don't block people without proper reason.
We, Janabi, mrembo akifika hivi,
Sawa.
Niko na couples quick fire. Sasa mkiwa pamoja, eh?
Sawa.
Okay.
So inaitwa wedding counseling, tuone the compatibility. So mkishafika mupange hiyo maneno before harusi, tukae chini tusikie. Sawa sawa.
Sawa.
Very nice.
Okay.
Suti ilifika?
Nini?
Sorry?
Janabi ulishapata suit?
Inaendelea, kazi inaendelea. Huyu ndo ashapata yake fitting anangojea tu fitting sasa kiland hivi anaendea fitting then ndo tuone what next. Hii yangu ina nini? Inaendelea
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nawasupport na kila kitu yenye iko kwa mwili yangu.
until TikTok do us apart.
Hey, ati TikTok.
Same here. Coco last year, the same thing I said. I will support you to my last breath.
Kabisa.
Nataka muende mbali na msiwahi rudi. Muende kabisa.
Twende tukiendanga.
Na hiyo very, very first day tutakwambia the landing after tumeweka video moja kali ya landing then
Janabi, na kutumia zile details, eh?
hii kitu ni kama ndoto tu. Watu wanajua ni cloud.
Na kutumia zile details za kufanya ile maneno, sawa?
Oh, ndo nilikuwa nangoja.
Sawa.
Actually I tested you. Texted you sorry.
Haya. Sasa mimi nilikuwa nawasalimia, wacheni nirudi kwa kazi na nilipa. Na mlipe fee
I'm sorry. Nani alikuwa anataka nikuja hiyo live nani mali safi so akakwambia unipigie so that's why nimelenga. I'm sorry.
na mtume fee ya pasta mapema. Air ticket Lufthansa business class.
Very very important.
Okay.
Minneapolis St. Paul's to JKIA. Alafu narudi.
Auka ni koro dhi. Auka.
Baba,
Amanyi. Chalo manyi nang'o?
ang'o miluongo ni community husband?
Donge ging'eny adwa miyo jomoko moko maonge go.
Oh, you are a blessed man.
Ana yani au kama boss na makoni en zobu zobu moro ka.
Jatelo manya ne wago ohala.
Nyasaye omiya alode mo matin.
Amanyi amanyi.
Manya ne wago ohala. Ing'eni e space masani ane mapek janabi ong'eyo.
Ane dong aneno gino kata kana janabi pok ong'eyo an aseng'eye chon. Aneno kata kaka gino dhi.
Makati itera out kiseng'e jatelo. Mano jatenda.
Oh.
Aya.
Community mano jatenda.
Amor mar romo kodi baba.
An be.
Eh.
An Luo yawuot Luo mathiring'inyi kamagi ema wadwa ni wabedo e platform ka kasto platform dhi maber.
Ama we ma chunye ler ne biro kawa gi ex wadhi terowa ot. Chamo gimichamo imadho gimidwaro.
Jamikingo keu godhiambo MP. Chung' maler ne teri e od bura. Jatelo in wamiyi kom.
Eh, kama waseyudo. Queen Super high.
Janabi nyis jatelo ni ana nikiland nataka tu nini Lexus LX 570 series ile kubwa na chesta kama tatu.
Oh, so huyo community hata kunini. Hiyo ni kazi ya community.
Eh, hiyo LX 570 series hiyo kubwa ndio nataka.
Yeye deal na magari.
Hmm?
Eh, hiyo gari nayo ni kali. Hiyo Lexus. Eh.
Na hizi status yangu kwa community imeshinda TX nini hiyo nimeshinda. Community husband winjo wachno. Kamano.
Kata kidwaro jamani iwacho awacha. Joka udi gini ni kanyo.
Machung' tafuone jopiny.
Eh.
Correct.
Lakini comment.
See you guys. I'm gonna call you guys maybe in 2 hours. Acha nirudi job nimalize.
Okay, sawa uka.
Oh, it's okay.
Haya, take care jameni.
Okay.
Wetu.
Bye. Queen Sofa.
Nakwambia nimetoka kushona nguo nikaitishwa 1 million. Mi nalipa 1.3. Yeah. Kwani ni kesho? Aruch, hai.
So, Guinness uko na zawadi gani?
Aruch nimeacha kiulizo maswali.
Mke wa watu, mke ya mtu hai.
Mke wa mtu hai.
Mke ya mtu umenipotelea wapi?
Hi Queen, sasa.
Kwani dila ijaivana?
Guinness.
Nimeacha.
Nini hiyo mami? Nini hiyo?
Kwani dila ijaivana?
Guinness uongee. Sasa uko juu nimekuleta juu tena unanitoa.
Oh, deal.
Eh, nimeacha ukiwa huko dili ya Marisafi nikasema huyu hapa atoboi.
Talk about no, kuna vitu zingine I know how they vile content huenda, so I was like, you know what, wameniongeleshea then wakaniacha. I just dropped because there was nothing else to talk about.
Unajua mpaka ni tumeacha tukisema maybe network network comment section nayo network network, kumbe ushapotesha
No, wameniongeleshea, then from there wakaanza kutalk about kuna mtu alikuwa anaongea juu yake, ulikuwa anauliza sijui.
Ganku, thank you.
The last topic nimeacha wakiuliza kama you still feel Big Daddy, you still love him.
We passed that.
Nikasema yeah.
We passed that. We went quiet. Then they changed the topic to something else. When they changed the topic, I was like, you know what? I'm out of here. I'm out of here.
Oh.
Yeah. Okay.
Lakini
Wacha ni mute. Wacha ndarudi na mute.
ulituchanua mapema.
Walai. Eh.
Hiyo chai ingekuwa kubwa.
Eh?
Chai gani?
Ingekuwa unajua
Chai tumesikiza chai gani?
Ingetupata off guard.
Oh my gosh. I can't. Okay, guys.
Ah,
hi Star.
Ushashona nguo Queen Msupa. Eh.
Ai, kwani ni kesho wewe mwenyewe ukuona viatu zimetoka Canada. Uliona huko?
Niona si ulituonyesha when was it yes no yesterday.
Ai.
Yeah.
Yes, it was yesterday.
Yeah.
Yeah.
Easter alafu jana karibu achomeke na moto na harusi ni ya next month. We nawe vipi? Eh?
It's not yesterday nilichomeka na moto. It's not yesterday. Ilikuwa lini nani Coastal ile siku
hai.
Last week, last week I think.
moto ilikuwa.
Yeah, last week.
Yeah.
Wedding ni tarehe 1 mwezi wa 5 kuanzia saa 10 jioni till late.
Ni inabidi uambie mpaka Prince Aida unafanya harusi.
Prince.
Eh, Ochibo lazima ajue nafanya harusi.
Amekutolea ngoma.
Ochibola, nimekuwa nimeona.
Kwani Star amelala?
Nimeona zubu wangu hapa. Samantha ama nimeona nani hapa? Metrin, ako wapi?
Eh, Costo.
Bibi harusi. Sasa uniita bibi harusi, usiniite Coastal sahii.
Oh, samahani mpenzi wa Janabi. Hi.
Metrin, tuma Rosemary nikuone.
Niite bibi harusi.
Hivi naisha. Ui. Eh, lakini
Queen Msupa, Queen Msupa,
Happened like
eh, niambie.
Queen Msupa.
Ah,
Huyu Coastal kichwa yake ni ngumu.
Metrin, Met Gift.
ati
Kichwa yake ni ngumu.
Met Gift hai.
Huyo Coastal kichwa yake ni ngumu.
Mimi.
Kama ingekuwa mimi ningekuwa nishakasirika, nimeachana na huyu bwana juu ya maneno ya watu.
Podi poka podi anyalo wuoyo gi ng'ani, anyalo wuoyo gi adhi wuoyo gi nani?
Ningekuwa nishaenda.
Ema watigo kode nani? Anaitwa nani?
Lakini Coastal ako strong. You're very strong, yeah.
DJ Smollett.
Hii TikTok lazima ukuwe strong.
Jatelo, adhi wuoyo gi DJ Smollett.
Otherwise watakukalia.
DJ Jayas, kumbe nataka kufly Dubai. Kufanya nini?
Anakuja Kenya. Kwani sasa amelala?
Nani star?
Cindy ametoka.
Ni kama anafanya
Mm.
Lakini mbona mnataja Cindy hapa guys ya? Hey. Star Baby alienda wapi?
Yuko hapo tu.
My vibing, my vibing Semich.
Ama maybe
Met Gift, nimekuona hapa umetoroka.
Nani Mesh Gift? Mesh Gift by the way aliniambia nimpatie nini, nimpatie venue na nini. Alikuwa hapa.
Ah. Si huyo mwenye anasema ni mwanaume.
Mesh Gift.
De mama mwanaume.
Charlie.
Ah, ngoja ali hapana.
Ah, okay.
Mpe usimpe anything. Don't share anything with him. Na, anaitwa nini Mesh Gift, Metrin. Anaitwa Metrin. Huyu mwenye anafanana na Amy America, ako US. Nimemwona hapa na sijui amepotea tena wa. Huyo ni adui ukimpea.
Guys na munifollow. Hii yenu itakuwa mwecheche. Typing and deleting.
It will be more secure.
Ya itakuwa poa. East unakuja Kenya?
But they nini community nyaka manyi, nyaka manyi, nyaka community yangu ngochi na namba nina fanya obaga onge kode.
No, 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 no. Sikuji Kenya saa hii nani Queen Msupa, sikuji Kenya saa hii.
Una utawachia online?
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
Lakini unajua mimi acha ni, to be honest, nilikuwa nawangoja huko kwa Marisafi, imebidi nishaiwe live. Nilikuwa nimezuba huko.
Hata mimi nilikuwa nimezubaa huko, nilikuwa nimengoja huyu Jenabi huko.
Watu tumezuba huko.
Na mnangojea umbea.
Unajua alisema kuna
Kwani umbea imefanya nini?
Unajua kitu kama hiyo inataka kama ndo umeingia TikTok sasa kuna joto joto.
Sasa unajua nini nani Queen Msupa ile nani Coastal alikuwa anasema niulizeni maswali, niulizeni maswali.
eh?
Mimi nikakimbia huko kwa Jenabi kusikiliza ya Mkamba kwanza. Si kumekuwa na story ya Mkamba huko kwa Jenabi kwa nani?
Alafu kidogo kidogo koso jana na kuona kwa auka kidogo kidogo nisha share live huku na huku na kupata hauko. Ai, nikashangaa kwani ula rada.
Ah, nilikuwa live alafu mtoi akakuja kwa live nikaangushwa pia na TikTok.
Oh, ai, au kimbia.
Na sasa nikuulize Queen Msupa, kwani hii harusi ya Mkamba inaanza kusambaratika aje mapema?
Unajua kuna watu ambao
Nilikuwa nasikia jana sijui alikuwa ana cheat ama kulikuwa kunaendaje.
Hiyo ni content. Hiyo ni hiyo ni mboka.
ni kama nani huu kamambo ndiye anaharibu hiyo ndoa.
Kamambo ni nani?
Wao wako mboka.
Huu jamaa wao sijui wa nduthi, sijui wa nini.
Acha nikwambie Queen.
Eh?
Hakuna kitu inaendelea hapo. Hiyo tu ni hiyo ni game yao, hakuna. Wako sawa kabisa. Wewe hujui TikTok.
Na hii yenu bado ni ya TikTok ama?
Ah, yetu ni real. By the way, sasa mi nafanya content nipelekane naye wapi Queen Msupa?
Frank all the way from Germany to Kenya. No easy.
To do a content really?
Oh man.
No.
I can't. Ooh, nikiwa mimi mwenyewe mpaka nimetoa viatu sijui wapi. Hiyo country hizo viatu ulinitumanisha zatoka wapi?
Imagine. Yaani unini uship viatu from
So ile wameelewana both sides. Ile ni clout.
Queen Msupa, by the way, nimenunua viatu leo.
Eh. Aki wewe naomba unionyeshe mimi za kwangu Aki nionyeshe.
Na Empress najua TikTok hilo ni clout, the open clout.
Eh?
Hiyo ni clout open.
Labda nikuonyeshe kidogo tu hapo hapo mbele.
Na ukumbuke simu yetu jameni, usisahau nini shoga yangu. Mm.
Simon, Simon
Eh, simu naye si unajua lazima ini.
Coastal,
Eh?
Simon biye ora kala papara apar go suit ya to.
nitumie viatu nione kwa nini kwa WhatsApp.
Aya, kumbe ushaamka.
Kwa WhatsApp.
Aki switi na vile nimekuita mara moja.
Queen Msupa ni aje?
Aki poa baby, nakuita sijui.
Nilikuwa nimepause, nilikuwa nimeenda kutake shower, quick shower.
Oh, okay.
Nasikia umeshibin viatu.
Nakwambia hiyo country ilikuwa gani nani? Coastal
Canada.
Wedding is first of Wedding is first
Canada.
Haya, utanionyesha.
of May.
First of May.
Baby, we have a wedding on 1st of May with my brother is going to marry.
Small.
1st of May. Nyasaye tiyo to linga linga wada. Akija nadi I'm happy for you. Akiana de kel nyango chieng marriage no. Koko
Hizo viatu by the way.
Viatu ilikuwa yako?
Eh, zilikuwa sandals.
Ah. So how was the nini game ya Mkioi ilikuwa aje hizo wakati yote?
Ai, mi sikuipenda. Kwanza wacha alewe. We, karibu clitoris yangu itoke.
Alikuwekelea?
He, kushinda hapa hizo vidore zake akuwa anakata kucha tu tafadhali.
Ah. So hebu nikuulize, uko na mtoto ya 3 years and you still will allow Kioi kukuja kwako. And baba ya mtoto ako wapi?
Definitely siwezi mleta kama baba ya mtoi yako. Mi baba ya mtoi tuliachana na yeye.
We, wanaume unaendaga kwa nyumba ya wanawake hivyo?
Niko na swali. Liz, umesema ulichoma nguo za Peter Kioi zenye aliacha huko. What difference does it make hata ukichukua hizo viatu uchome? Juu ukichoma hizo nguo huku tuambia, right? Si uchome hata viatu baadaye ya kukuja kusema Kioi akujie viatu. Like you already done the mess.
Choma juu kiatu si aliniambia ni yeye
You already started the mess. You know what I'm Like, listen, what I'm saying is this, it doesn't
na amekataa kabisa kukujia. So after nimechoma nimemtumia video. So aliniambia nisimchomee viatu, nikamwekea. So baadaye akaanza kuniblock na nini, so nikafeel siwezi choma bedhi kiatu si si worth
Like you already did the mess. You understand? Hata kama nguo ilikuwa cheap, mtu alibuy. You understand what I'm saying? Like at times, let's try to be women.
Ilikuwa tu hasira yenyewe, ilikuwa tu hasira.
Wait, nikuulize nani?
Hiyo hasira.
Mrs. Rose, hebu ngoja. Hii nguo ulikuwa na kuchoma za Kioi alizinunua akiwa kwako? Cause Kioi unakuambia is like Kioi alikuja kwako na nguo moja yenyewe amevaa.
Hakubuy akiwa kwangu, venye tu alikuwa club ndivyo alikuja. So venye alienda, actually kenye nilichoma ilikuwa ni kitishat kingine hapo alikuwa anavaa na godha yake. Juu aliendanga ni ile trouser yake ya black. Nilikuwa nimefua, aliendanga nayo.
So Kioi akitoka kwa club alikuwa anabeba nguo zake.
You see the way you're dressed and then uamue okay, si home, acha nika sleep over huku. Like alikuwa zenye alikuwa amevaa.
Safi is asking, alikuja na nguo zenye alikuwa kwa mwili, zenye zilibaki zilitoka wapi?
Zenye
Zenye zilibaki ulichoma zilitoka wapi kama alikuja na one set on the body?
hizo kuna T-shirt yangu nilimpe akavaa ya black kwanza. Hata amefanya video nao ya black. Hiyo ndio alienda na wakata yake. Then kuna godha ingine hapo yake nilikuwa nimemfulia mpaka na jik nikaichoma. So viatu zake ndio sikuchoma juu aliendanga na trouser.
Ulimfulia wait, wait. Kioi alikuja kwako akivaa ngodha ya white, si ndio?
Eh, alikuwa na kagodha ka white.
Mpaka ukamfulia na jik.
Alitoka akiwa amevaa nini?
Wait, mpaka ukamfulia na jik.
By the way, alienda akuwa amevaa ni. Eh?
Aya, alirudi kutoka kwako wako anavaa ngodha.
Mali safi nikuulize.
Sasa ndio nafikiria by the way aliacha godha yake.
Mali safi. Ndio Mali safi, mali safi, mali safi.
Yes.
Ndio tuendelee vizuri, ndio tuendelee vizuri.
Hebu niambie.
What's the reason why yenye Lizzy amekuja kufunguka story ya Kioi? Ni nini haswa?
Akujia viatu zake.
Ah, viatu si hata ungemtext sure.
Ameni block. Nimejaribu kumtafuta simpati.
Umoja kuna question nauliza hapa mnatu interrupt, usini interrupt. Liz, nikuulize. Kioi alitoka kwa club akapitia kwako na nguo zake, si ndio?
Mm.
Ukamsema ulimfulia ngodha, alikuja na ngodha za white akivaa, si ndio?
Mhm.
Which of course umesema ulimfulia ngodha mpaka na jik. Na ukachoma, unasema hiyo ngodha ya Peter Kioi aliwacha.
Na nikaichoma later.
Inamaanisha Peter Kioi kutoka kwako hakuvaa ngodha.
Wale hiyo nayo wale ni kama hakuvaa. Juu wenyewe sasa ndio nimeniclick kwa sababu wenyewe niliichoma.
Kwale alitoka kama huko.
Alitoka nikiwa sijui alisikia sijui kuna kadrama mama mwingine hapa alikuwa mwenda wazimu akatoka akaenda sijui kwenda kumsave. So alitoka akaenda hakurudi hiyo siku.
Hiyo ndio alitoka akaenda. Ah, okay.
Safi, wacha niulize huyo msichana wako mwenye amekuja hapa kwako swali. So umekuja kwa Mali Safi ukasema unataka Peter Kioi akujie viatu, right?
Ah.
Which is okay. But do you think that is enough reason ya kukuja kusema Kioi aliacha suruali kwako, aliacha all this kwako? Do you think that is enough reason for you to give us that deep information?
But see, you guys mlikuwa sijui mnataka evidence, sijui anga alikuja, si mmeniuliza alikuja na nguo gani, sijui alifanya nini, ndio maana nimejibu.
But
Aya, nikuulize Liz. What was the reason uli soak ngodha ya Peter Kioi ya white na Jik? Ilikuwa na mafi ama haikuwa na mafi?
Mali safi. No, nilimfulia tu.
Ah, it's good. Eh, ilikuwa na mafi?
Nilimfulia tu. Mm-mm.
Haikuwa na mafi.
Mm.
Okay. So unataka aje?
Nimekutuma tu mwambie ama mwenye atamfikia mwambie akujie viatu zake, kama si hivyo aniambie tu kama nizichome.
Guys, hebu share live na Peter Kioi. Ehe. Ate?
Mm. Umwambie kama si hivyo tu ni aniambie kama nichome nitakuwa sawa.
So how do you feel when you have 3 years old baby in the house and you bring other men into your house? Do you think it's healthy?
Other men, not other men, Kioi.
Yeah, Kioi is other man. It's not baba ya mtoto wako.
No, me I thought you were dating with Kioi, so and I have the right kama yenyewe nilikuwa nampenda na we were together like I was okay. Kwani mi
Ah.
then if you loved, no, Liz, Liz,
despite kuzaa, despite kuzaa kwani sifai kupendwa ama nini?
no, Liz, hold on. If you truly loved Peter Kioi, Peter Kioi can be the way he is, but ni rafiki ya Mali Safi, ni rafiki ya kina Chicha, watu wanamjua hapa TikTok. If you truly loved that man, there is some information that you need to filter that we don't need to hear. You could have easily tell Mali Safi, when you come across Peter Kioi, mwambie nilisema akujie viatu, right? Hawa ni wanaume. Wanaume hawakwangi na inaitwaje? They'll still talk. Huyu ni beshte ya Peter Kioi. Sahii Peter Kioi akiwa na shida atamsaidia, but we don't need to go to that level ya unakuja kusema ngodha zake. We don't need to hear that. Unanielewa?
Is Godha not a, is it not a, is, okay, kwani what is Godha by the way?
Ulichoma zingine.
Kwani Godha ni nini?
Sasa point yetu ni mbona ukuje kutuambia watu 4000 ati unataka kumrudishia viatu? Choma hata hizo, cause you started the mess. You understand?
If he said, if he say I choma, I will choma.
I don't know if you're getting the thing.
Akisema nichome nitachoma.
Ama uko na uchungu juu alikublock?
Oh,
Why? No,
Cause it sounds like you're
so
I just want
bitter.
wakati ulikuwa wait, wakati ulikuwa nani Liz, wakati ulikuwa kwako Kioi amekaa kwako for how long?
tumekosana. Aha. Alikaa almost a week.
Almost a week.
Mm.
Na nani alikuwa ananunua chakula akikaa hapa kwako?
Most of the time hata ni mimi nilikuwa na, hata si most of the time ni mimi nilikuwa nanunua.
So yeye alikuwa anakula.
Yeah, eh? Alikuwa anakula, yeye angepata nini alikuwa anaenda kulewa. Angepata do.
Alikuwa anaenda kulewa anarudi kwako.
Kwanza hata alienda kuninyongea hapa Heathrow. Hata ni wanaume walikuwa namwambia acha kuninyonga. Kioi akilewa tu ni mhostile.
Alikuwa anakunyongea nini?
Kioi what happened, alikuja aliniacha hapa na mtoi nikiekelea food kwanza. Akaniambia ameenda kulewa hapa next kuna base watu wanaendanga kulewa. Kwenda kulewa I think alienda unajua sasa watu wanamwona juu wanamuonanga TikTok and nini wanafikiria ako na do.
Ah.
So akaenda akawaambia au wanaume wakamwambia wampeleke hiyo club inaitwa Heathrow. Wanaume wakaenda wakampeleka hapo. Imagine Kioi alienda akaspend almost 4000.
Mm.
Aki ukienda hiyo club uulize I'm the one. Anakumbuka nilikuwa naenda kulipia mtu hii shule, alikuwa kana join ka day school.
Yeah.
So akaniuliza, alikuwa ameniachia simu yake, akaniita nikamwambia nimeenda kwanza shule kulipia mtoto shule.
Mm. Mm.
Akaniambia hapana, why did you take my phone? Sijui na alikuwa ameiacha kwa nyumba, sikuwa na ubaya. Na nikamwambia nyewe ndio usi overspend, we acha simu kwa nyumba, wewe ende ukunywe na hiyo pesa kidogo uko nayo.
Mm.
So nikaenda nikalipia mtoi.
Nienda nikamalizia ka clearance kingine hapo nilikuwa nimeclear ka shule. Akaniita na nguvu sana akiniambia we kuja hapa Heathrow, nikaenda. Kumbe Kioi amehandwa hajaripa. Ni hajaripa, sijui alikuwa amekula nyama, sijui walikuwa wamekunywa drinks gani.
Amehana.
Akaanza kuniambia ati ni watu amkiona mama akiwa hapa atafanya nini, atalipa, msikuwe na shaka. He, mi nikamwambia unajua mi by the way nimetoka kulipia mtu hii shule saa hii juu anajoin, nilikuwa kalikuwa kanaenda admission, kalikuwa kana join. Kaanza kuniambia hapana, we jaribu kutafuta do. Mi nikamwambia do zangu hata nimefungisha, mi I don't overspend. Wanaume washamtoka mpaka watu wa duthi wamemtoka. Sasa Kioi anaanza kuambiwa we lipa hizi bills. I think alikuwa amespend 5K na. Do you know ilibidi yake nimejaribu kukopelea kwa kazini yangu ndio nilipe hiyo bill. Na nikikosa kulipa ndio anakuja kuninyonga kwanza.
Alikuwa anakunyongea nini? Alikuwa anataka kumtomba ama?
Alikuwa ananinyonga juu ati nimekataa kulipa bill.
Ah.
Sasa hata huyo nani mwenye alikuwa amemuuzia nyama hata ndiye aliingililia hiyo story.
Ah. Akakuacha kukunyonga.
Ndiye akaacha kuninyonga. Kioi alikuwa amelewa na kuanga hostile sana.
Ah. Okay, so let me ask. So unataka Kioi, tuambie Kioi akujie kiatu yake kwako.
Ama niambie kama nizichome nitachoma.
Are you willing Kioi kurudi kwako?
Feelings zangu I think kwake ziliisha.
How was the mujulus? Alikuwa anakudinya poa?
Ah, sikuwahi mwaga so it wasn't good.
Oh. Sasa angekudinya poa aje na mlikuwa walevi kila time?
Unaona asubuhi maybe angeamka ama hata kuongelelea socks zake mimi.
Yo!
Sitaki kuongelelea socks zake.
Hey, TikTok mtanimaliza. Eh? TikTok mtanimaliza na mambo.
Nikuulize Lizzy, Lizzy, umesema ulichoma ngoza?
Round hii mliamua kunipea too much information. Eh?
Wewe Lizzy, unasema ulichoma ngoza?
Mm.
Ulisema ulichoma ngoza.
Ya nilichoma pia.
Nani, Lizzy, how old are you?
I'm 20, 28.
28.
Mm.
So next time when you have a young kid like that, don't bring men in your house. Mkutane nje. Yeah, usiai watu wachafu kama Peter Kioi don't bring in your house when you have a small kid. Hao ni vitombi tu. Lakini ya kwanza ulisema sijui alikupeleka wapi?
Ya kwanza kwanza alinipeleka kuna hii club iko, unaona tu ukiingia hivi Kite, nilisikia akiita aje, ukiingia tu hivi Kite hapo hivyo kuna rooms ziko hapo. I can't remember the name vizuri.
Ni lodgings.
Yeah, it was a lodging.
Bado watu wanaenda. Ilikuwa na kunguni ama iko na kunguni?
Hapana, iko na kungu. It was a nice room.
Okay. Alikudinya mpaka asubuhi ama mulikeza ama what?
Ah, mali safi.
I need too much information. Ukikuja hapa unatupea too much information. That's what we need. So mulikesa mpaka asubuhi ilikuwa kwa kwiki.
Hey. Ah, zi. You know he was drunk. You know Kioi is a drunk. So kidogo tu.
Oh. So kitu imekuleta hapa unataka Kioi akujie vitu zake, si ndio?
Eh, hivyo tu.
So Kioi, kama unatusikia au anyone iko close to Kioi or anyone amejua mahali Kioi iko, huyu msichana anasema Kioi akujie vitu zake, aliacha kwake kiatu, ngodha ulichoma na t-shirt, si ndio? So kitu yenye iko Kioi akujie vitu zake, si ndio?
Mm.
Do you miss Kioi?
What do I say? Kio is not a bad man. Okay, Kio is, despite kukuja kumnini hapa, he's not bad. He's a very nice man. But okay, you know, mi nilikuwa na expectation mingi, but actually it's like niliclear feelings zake.
Do you miss
Wacha nisiseme anything.
What the expectation? Guys, Captain Samir ako live. What the expectation ulikuwa una miss kwake?
I just wanted, unajua mi Kioi venye tulimit na yeye, he really promised me, alini promise vitu mob, eh? So me I expected him to be a generous man to me. Ama hiyo ni venye sikuwahi mchunguza sana TikTok. Sasa after nimekaa nimesikiza story zake TikTok, ndio I was like, what? I think I messed up or
Nonsense. Umenona unapasuka. Enda gym ndio Kioi at least arudi. Guys, kila mtu anitumie roses, guys, muni gift jameni. Mjua mimi sipendagi, mimi kama napendanga chai strong, sipendagi chai kama hizo. Kila mtu anitumie roses guys.
Mali safi, hapo hakuna chai.
Eh?
Hapo hakuna chai, huyo ametumwa na Peter Kioi.
Hapa hakuna chai.
Nakwambia ametumwa na Peter Kioi.
Ndio maana hapa tuna chai. Kioi amesamtuma, maana najua Kioi very well. Karina, hi. Karina, hebu tumie maneno mbili.
Alafu
So, ah?
Mtu anaenda kwa Peter Kioi na mlimsikia hapa, mlisikia madem hapo akicomplain mtu haizi mwaga juu ya Peter. Si, Peter Kioi ni wasimtu mali safi. Ye ni wa kufanywa mkundu, ye haezi satisfy mwanamke.
Aha. Guys, there's something I want to say.
Ye ni wasimtu.
Mama.
Kuna hiki kitu nataka kusema. Guys, wacha nikwe. Hebu muniweke big screen moderator.
Kani volume can't be in bedroom.
There's something I want to say. I say oh, thank you so much. Mimi ni Bonga na Madia.
Ati can't be bedroom. Ninkwenda kushona TikTok kwogu.
Ah, no, Karina, stop noise. Karina. Karina.
Hey, how you doing?
Yeah, Karina. Why are you making noise on my guest?
Mambo.
Why?
Let me mute.
So guys, there's something I want to say. Mimi niko na show inaitwa Bonga na Madiaba. I can go on someone guest na start compare kumuoji. Kumuoji mtu doesn't mean mimi nimechukia huyu mtu namuoji ama mimi ni nini. Mimi Captain Samir mnani blame for nothing. Mimi Captain Samir nilikuwa kwa life yake na I was having story. Hiyo ndio tunaitwa Bonga na Madiaba, kufunguka. So by the way, I'm looking for up Ngilo. Ngilo anakuita. Ngilo ananiita. So guys, ni hayo tu. Ngilo ako hapa. Ako live. Ngilo ako live. Hebu wacha niwa drop kidogo niangalie kama nita host them. Hebu nitawa drop please, just a minute. Nitawa drop.
Mali Safi, before you drop everyone, can I say something?
Please.
Because I'm in touch with Peter Kioi.
Ah.
What I want to say.
Kakutumaini shina ina damu yake, sina wema wa kutosa. Guys, sioni Ngilo. So aoni Ngilo. Sioni Ngilo. Ngilo yuko live. Guys, everyone roses guys. Kama unataka nitafute Captain Samir guys, hata munigive na mnataka chai surely. Si mtu anitumie, anyone anatumia gift yenye niko nayo. Hakuna vile nitawa entertain hata gift hamtumi. Surely. Msifanye niendi live. Yeah, before nini, kila mtu atume rose jameni. Hata kila mtu, by the way, I beg. Everyone rose tano tano. Rose kumi kumi.
Kila mtu wenye wako hapa rose kumi kumi everyone, rose kumi kumi. Everyone rose kumi kumi guys. Rose kumi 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 kumi, kila mtu rose atumie rose 10. Kila mtu atumie rose 10. Nancy, thanks so much. Guys, kila mtu rose kumi kumi, kila mtu rose kumi kumi. Thank you Nancy, thank you Nancy. Everyone rose kumi kumi, everyone rose kumi kumi akulai. Everyone rose kumi kumi, rose kumi kumi, rose kumi kumi, kumi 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 kumi. My driver, how are you? Achibes, hi. Thanks so much, Achibes. Nancy, thanks so much. Michael, sina, Michael nimekomba is a Stella too, bro. Is a Stella. I know you can afford that. Apsu Malisafi Amisi, Imisongawa. Eric, thanks so much for roses. Asel Sunday, thanks so much. Asel, hi. Michael. Maver, thanks so much. Aha, nani tena niko na chai Zu, kuna chai ya nani? Acha nikupandize Zu. Sema Zu. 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 Zu.
Naam.
Sema. Sema.
Poa sana. Okay, mi niko na chai mali safi.
Bonga na madiaba he.
Okay, mi chai yangu ni Mr. Handsome.
Mr. Handsome mgani?
Yeah, huyu co-host Mr. Handsome.
Aha.
Yeah, Mr. Handsome alikuja kuna wakati nilikuwa na shida hapa TikTok.
Ah.
Yeah, but akakuja akaniambia anaweza nisaidia vitu kaa hizo.
Ah.
So akaniambia ndiye anisaidie nimpee.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.